Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammad wa alihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumemaliza ibada yetu alhamdulillah. Lakini kuna jambo la msingi sana hapa tunataka kulifanya ndugu zangu. Tuwe na subira. Tuwe na subira katika hili inshallah. Huu msikiti mnauona ndugu zangu, watu ni wengi kama mnavyoona, na msikiti huu ni mdogo, na walilahi alhamd tulitia nia huu msikiti tuweze kuuongeza, na hasatan sehemu ya kina mama tunatakiwa kuuvuta huu msikiti sehemu ya kina mama, hii yote iwe sehemu ya kina baba. Nani asiyetaka nyumba peponi ndugu zangu? Si hujaambiwa ujenge msikiti yote, sehemu ndogo tu, ukatoa tofali zako 10 tu, moja tu, tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujengea nyumba peponi. Leo ndugu zangu, hapa tunataka tuanzishe jambo hili, tuseme inshallah. Kwa hivyo ndugu zangu, bila kuchelewa, tunahitaji tupate 300,000 biidhnillah. Tunahitaji watu wenye 10,000 10,000. Kwanza tuanze na 10,000 10,000, na hata kama una zaidi inshallah. Inshallah, katibu mwenyekiti wangu ndio hivyo tena, hapa itabidi pita wale wenye 10,000 10,000 inshallah, tumpe mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Tunahitaji tupate 300,000 biidhnillahi tabaraka wa taala. Huu ujenzi ndugu zangu, tunahitaji uende haraka sana, ili akina mama wapate sehemu huko. Eneo tunalo kubwa alhamdulillah, tunaweza kutanua tunavyotaka sisi wenyewe tu. Tunahitaji wale wenye 10,000 10,000 inshallah, wenye 10,000, kama hata una 5,000 inshallah, mpatie huyo, anapita huko inshallah. Kama una 5,000, kama una 10,000 inshallah. Wale ambao tuko mbele huku, niko hapa karibu, mnaweza kunipatia inshallah. Tunahitaji ndugu zangu, tusitoke hapa bila kuchangia chochote kile. Haumo kwenye 10,000, haumo kwenye 5,000, 2,000, 3,000 unayo, subiri, kaa hapo hapo, utafikiwa inshallah. Tunahitaji tupate 300,000. Tunahitaji tuutanue huu msikiti kwa haraka sana. Heri kwako wewe, unasubiri nini tena? Toa kwa ajili ya Allah jalla jalalu. Tutoe ndugu zangu katika imani, tutoe hapa, tusiondoke mpaka tumalize kwa dua insha Allah. Tupo na Sheikh Abubakar Abu Darda, atatufanyia dua nzito hapa inshallah. Wenye matatizo yote inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Hizi sadaka hizi ndugu zangu katika imani, unaweza ukazidharau, lakini zina mambo makubwa sana, zina mambo makubwa mno. Sadaka hii ndugu yangu inaondoa maradhi, sadaka hii inafungua riziki, sadaka hii malaika wanakuombea dua kila siku. Kuna malaika wawili wanaomba dua, yule mwenye kutoa Allah mpe ziada, yule mwenye kuzuia Allah mpe maharibiko. Maharibiko shehe. Na wakati mwingine inaweza kuwa mambo yetu yanaharibika kwa sababu kitu kidogo sana, kwa sababu tu yani 1,000 tu umezuia kutoa 1,000. Na shaitani wallahi ana nguvu sana, nafsi nayo pia hivyo hivyo, kwa sababu nafsi nayo inna nafsa la amaratun bisu. Unajua, unapojitoa kwa ajili ya mambo ya Allah, Allah naye anakutengenezea mambo yako. Unapojishughulikia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala naye anashughulikia mambo yako. Lakini ukiwa wewe hushughulikii mambo ya Mwenyezi Mungu, basi wallahi utakuwa una hasara kubwa mno, hasara hasara kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, wanasema wale wenye kusema wanasema bwana, mtu anapotoa zile mali alizoruzukiwa na Allah jalla jalalu, kwanza zinaanza kuingia katika mikono ya Allah tabaraka wa taala. Angalia Mama Aisha radhiallahu anha, ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha ummi almu'minin ilikuwa akitoa sadaka anaipulizia bukhuri kwanza inukie pesa ile, anaiwekea marashi inanukia kwanza. Anaulizwa, kwa nini unafanya hivi? Anasema anafanya hivi kwa sababu hii sadaka ninayotoa kwanza inaingia katika mikono ya Allah jalla jalalu, ndipo inaenda kwa yule mlengwa. Sasa na sisi tuwe na uhakika, tatizo yaqini ndio tatizo ndugu zangu. Tuwe na imani na yaqini kwamba hichi tunachokifanya kinaenda kwa Allah moja kwa moja, wala humtolee mtu fulani, hapana.
Hii unatoa kwa ajili ya nafsi yako na kwa ajili ya maisha yako ya akhera.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma salatu wassalamu ala kharisa liman staftaha rahmatan lilkulli rabbil sab'a samaiyin wal ardiyin wa ma qablahu ahadun, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi sina wadhi mkubwa sana, bali tu tunakumbushana leo ni Idi, ni siku ya furaha, lakini pia tuangalie watoto wetu, tuwape ruhusa watoto wetu pahala ambapo wanapokwenda kufanya Idi yao. Vinginevyo siku hii ya Idi ndio siku mtoto anaweza akaharibika siku hii ya leo, siku moja tu ikamfanya kuwa akatoka katika ulimwengu huu akaenda katika ulimwengu mwingine. Ni Idi, kwa sababu ile furaha inapitiliza kipimo kiasi kwamba mpaka anashindwa kujibalansi katika mwili wake. Kwa hiyo angalizo kwa wale ambao wana watoto, waruhusu watoto waende kufurahi, lakini waende sehemu salama. Kuna watu wanawaruhusu watoto wao kwenda bichi. Bichi kule kuna ufidhuli mkubwa sana. Kuna watu wanawaruhusu watoto wao kwenda sehemu ambapo wanacheza kamari. Kwa hiyo tuwe makini sana, tukae chini na watoto wetu tuwafahamishe kitu gani waende kucheza au sehemu gani waende kutembelea. Inshallah ni haya machache. Inshallah tusome Ayat Kursi moja, tusome na Surati al-Ikhlasi 3, Mawadhatain, halafu tuweze kuwasilisha. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi na katika miezi mingine Allah atupe afya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allahu akbar walillahil hamdu. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamdu. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad salli alayhi wa sallim.
Ya Rabbi
Allahumma salli ala Muhammad
Ya Rabbi salli alayhi
wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin.
اغفر لهم وارحمهم وسكنهم في الجنة. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وأتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وارزقنا نظرا إلى وجهك الكريم. اللهم لا مانع لما أعطيته ولا معطي لما منعته ولا ينفذ جد منك جد إنك لما تشاء القدير. اللهم يا نور تنورت بالنور في النور نورك يا نور. اللهم يا رزاق ترزقت برزق في رزق رزقك يا رزاق. اللهم يا سلام تسلمت بالسلام في السلام سلامك يا سلام. اللهم يا قدوس تقدست بالقدس في القدس قدوسك يا قدوس. اللهم يا جبار تجبرت بجبروت في جبروت جبروتك يا جبار. اللهم يا الله، اللهم يا الله، اللهم يا الله، اللهم تقبل دعاءنا. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. E Mwenyezi Mungu ya Allah, kwa utukufu wako, kwa baraka zako, kwa neema zako Allah, tunakuomba Allah kwa Ramadhani ambayo tumemaliza ya Allah, Mwenyezi Mungu tughufirie madhambi yetu Allah, tupe kile ambacho tulichokuwa tunakuomba Allah. Mwenyezi Mungu Allah, wajalie watoto wetu wawe ni wenye kusoma ya Allah. Mwenyezi Mungu tufungulie milango ya riziki Allah. Mwenyezi Mungu tufungulie milango ya riziki Allah. Mwenyezi Mungu tufungulie milango ya riziki Allah. Mwenyezi Mungu kwa wale ambao hawajaoa, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi waweze kupata wake ya Allah. Na wale ambao hawajaolewa, Mwenyezi Mungu ajalie waweze kupata waume bora Allah. Mwenyezi Mungu wale ambao wana mke mmoja, Mwenyezi Mungu wajalie waongeze mke wa pili, na yule ambaye ana wawili aongeze watatu, na yule ambaye ana watatu aongeze wanne. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli lahumma ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.